The mentor. Unahitaji mentor ili restoration ingine ikatendeke katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hii ndio topic ambayo naenda kuleta na ninajua ya kwamba Bwana anaenda kutenda mema siku ya leo katika jina la Yesu. Tuanzie katika kitabu cha 1 Corinthians 11, 1 Corinthians 11. Unisaidie kunisomea mstari tu wa kwanza na wa pili, na Bwana ataweza kutenda mema. Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa moja, wa kwanza na wa pili. Na kile Paulo anaandikia kanisa, anawaambia munifuate kama vile ninamfuata Kristo. Kwa hivyo mentor number one, andika, ni Kristo Yesu. The mentor number one. The mentor number one is Christ Jesus. Nikiwa mchungaji na kila mchungaji hafai kuelekeza watu kwake mwenyewe. Ninafaa nikuonyeshe kuna mtu ninafuata tumfuate. Kwa hiyo kitu cha kwanza, kabla unifuate mimi kama Pastor Wachira, angalia mbele yangu kama unaona Kristo. That is the key thing. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, kuna wachungaji wengi siku hizi wanaelekeza watu kwao na haifai. Ninafaa katika mafundisho yangu, ninafaa katika kila jambo ni kuonyeshe kuna mtu ako mbele yangu. Paulo anaambia kanisa nini? Munifuate kama vile ninafuata nani? In another word, anaambia kanisa, ukiona hauoni Kristo mbele yangu, hata mimi usinifuate. Kwa hivyo mentor number one is our Lord Jesus Christ. Mentor number one, mtu wa kwanza ambaye ni wa kufuatwa ni nani? Ni Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mwelekezi wa kwanza ni Kristo Yesu. Na kwanza Paulo anasema ya kwamba asanteni kwa kunifuata, tena kwa kufuata mafundisho yangu. Haleluya. Unapoona Kristo mbele yangu, kitu cha pili, fuata mafundisho yangu. Niige. Iga Kristo. Paulo aliwaambia nini? Muniige kama vile nimeiga nani? Kristo. Kwa hivyo ninafaa nikikuonyesha Kristo mbele yangu, nikae kulingana na Kristo, nikiishi maisha ambayo unaona Kristo ndani yangu, na wewe kutoka pale uanze kuniiga, uniige kama vile nimemuiga Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mentor number one is our Lord Jesus Christ. Tuende katika Galatians 4 verse number 19. Wagalatia 4 mstari wake, Wagalatia 4 mstari wake ni wa 19.
Inasema, vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu.
My little children, I'm in pain again over you, like a mother giving birth. I feel this pain until people can look at you and they see Christ in you. Paul anafananisha utumishi na mama anayepeana mtoto, anatoa, anayezaa mtoto. Paul anafananisha mtumishi na mama ambaye ako kwa leba. Na Paul anasema ya kwamba ninatazamia ya kwamba ninahisi uchungu katika mahali pa maombi. In that pain, I travail in prayer. I travail in prayer. Nikiwaombea ili Kristo aweze kuumbika ndani yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Ili Kristo aweze kuumbika ndani yenu. Ni kupitia mtumishi, ni kupitia mtumishi ambaye Mungu ameweka mbele yako, ya kwamba usitoke hii madhabahu vile ulitoka, uliingia. Ninashukuru Mungu ninapoona.
Living God. Mathayo 10 mstari wa 41. Matthew 10 verse number 41. Na 42, mistari miwili.
Inasema, mpokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu awaye yote atakaye mnywesha mmojawapo wa wadogo hawa angaa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amin nawaambia, hata haitampotea kamwe thawabu yake.
Amen. Nataka tuangalie huu mstari wa 41. Yeyote atakaye mpokea nabii kwa kuwa ni nabii. Nataka hiyo neno uiangalie kwa undani. Ukisoma kwa haraka huwezi elewa inasema nini. Yeyote atakayempokea nabii kwa kuwa ni nabii. Ikisema hivyo ina maana kubwa sana. Ina uwezekano, nipeane mfano, Mama Joy aone kama ni mume tu wake anaongea hapa kwa madhabahu. Ina uwezekano mtoto wangu aone tu ni baba anaongea hapa kwa madhabahu. Ina uwezekano tuwe urafiki ama tuwe tunajuana na wewe tufike kiwango ya kwamba tu utaona you are not taking me as a man of God. You are not taking that. Kile Biblia inamaanisha ni ya kwamba nikisimama kwa madhabahu hapa, mimi sio baba ya mtu, sio mzee wa mtu, mimi ni mtumishi wa Mungu. Na hapo ndipo neno la Bwana linasema ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii. Ampokeaye kwa kuwa, yaani wakati ninaashiria neno la Bwana, niko katika another level, sio level ya mtu ya, I don't know where you're getting the point. Sijui kama unaelewa. Na hapa ndio neno la Bwana linasema usije ukataka kumzoea mtumishi wa Mungu. Nikisimama kwa madhabahu, mimi sio Baba Victor saa hii. Haleluya. Haleluya. Nikisimama hapa, I'm a man of God. Praise be to the name of the living God. Na kwanza neno la Bwana linasema ya kwamba ampokeaye nabii kwa kuwa yeye ni nabii. Wakati ulikuwa unasikia Yesu anasema ya kwamba nabii hana heshima kwao, sio juu ya kitu kingine, ni ile getting close, ni ile kuzoea, ni ile uzoefu. Wapendwa, nataka niwasihi, never get used to the man of God. Praise be to the name of the living God. Kwa sababu kile utapokea ni kulingana na vile unampokea nabii. Mstari wa 42 unasema nini? Ati ya kwamba hata soma, soma, soma.
Inasema, na mtu awaye yote atakayemnywesha mmojawapo wa wadogo angaa kikombe cha maji baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amini nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake.
Sikiza hapa, ili thawabu ipatikane, ili neema ikufikie, ni vile umempokea kama mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo kama umehakikisha ni mtumishi wa Mungu unafuata, na wewe Biblia inakupatia maagizo, ondoa mazoea. Bwana Yesu apewe sifa. Never get used of the man of God. Praise be to the name of the living God. Kwa sababu unaweza kuja ibada, unaweza sikiza neno kama hii, lakini likose kukufaidi, sio juu ya kitu kingine, maana hujaishukua kama ni nabii wa Mungu, hujaishukua kama ni mtumishi wa Mungu, kwa maana kulingana na vile utapokea ni kulingana na vile utafungua moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Na sasa unaona ni wengi walikuwa wamemsikia Yesu, lakini kukawa na mama mwenye alikuwa karibu na Yesu akiwa amefungua moyo kwa Yesu. Na Biblia inasema ya kwamba alikuwa ametoka damu miaka hiyo yote, alikuwa ametoka 38 years, lakini alipomguza Yesu akafanya nini? Akaponywa. Sio kusema ya kwamba katika ule umati hakukuwa na watu wengine wagonjwa. Hapana, inategemea vile yule mama alijiunganisha na Yesu akiwa amefungua moyo wake. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe unasikia neno la Bwana linasema ampokeaye nabii kwa kuwa yeye ni nabii, ampokeaye mtumishi wa Mungu kwa kuwa yeye ni mtu. Kwa hivyo condition yako kupokea inategemea na moyo wako. Na ndiposa utaona kwa ibada kama hii kuna mtu Shida ni ya kwamba haina kila umefungua moyo wako ndio capacity ya kile unaweza pokea. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu nasikia neno la Bwana linasema ampokeaye nabii kwa kuwa yeye ni nabii hataweza kukosa nini? Twende katika kitabu cha Luka 16 mstari wa 31. Luka 16 mstari wa 31.
Nao unasema hivi, akawaambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu.
Huyu ni yule ambaye mnakumbuka, yule tajiri mwenye alikufa, na wakati alikufa, wakati aliona kule hell ya kwamba vile kuko, na akaona yeye mahali yako hawezi jitoa, na akajaribu kuprint his case ikawa imeshindikana. Hii ni maneno yenye aliongea, akasema ya kwamba nasi utume mtu aende kule kwa ndugu zangu awaambie ya kwamba hell is real. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu sikia vile alijibiwa. Alijibiwa akaambiwa ya kwamba hata kama kutoke mtu afufuke aende akawaambie, kama hawasikii watumishi wa Mungu walio huko. Haleluya. Kitu ambacho nataka uelewe ya kwamba we are the ministers of God. We present the kingdom of God. We present. Mtu mwenye anajua kazi ya ambassador ataelewa kazi ya mtumishi sawasawa. Ambassador wa Amerika hashikwi na sheria ya Kenya, maana ana present nation yake. Praise be to the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Nami nataka nikwambie ya kwamba mtumishi wa Mungu amewekwa ili akuelekeze, ili akuguide, na wewe ukubali kusikia those guidelines, na ili maisha yako yakaweze kubadilika. Na kwanza unaona anaambiwa nini? Kama hawatasikia watumishi wa Mungu walio huko duniani, kama hawatawasikia, hata kama mtu afufuke kutoka kaburini aende awapelekea ujumbe, hawatamsikia. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiposa kanisa, unielewe na usikize hili neno vizuri, unapaswa kuheshimu neno la Mungu, unapaswa kuchukua neno la watumishi wa Mungu serious. We present the kingdom of God. Hakuna wakati Mungu atatutokezea ati hivi pekee, hapana, anatutumia sisi. We are the messengers. We are the messengers. Akaambiwa ya kwamba kama atapuuza hao, ukiona mtu anapuuza mtumishi wa Mungu, huyo Mungu hata usitembee na yeye. Ukiona mtu aheshimu mafuta, huyo mtu hata wewe jitenganishe na yeye. Nataka nikwambie ya kwamba huyo mtu hata awe anatumika kiwango gani, nataka nikwambie ya kwamba yule mtu atafanya ya kwamba umkose Mungu. Biblia inasema ya kwamba mtakapokosa kusikia wale wako kule, hata malaika atumwe kutoka mbinguni, yule malaika hamtamsikia. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo akaambiwa ya kwamba yapaswa wawasikize nani? Watumishi wa Mungu. Second King 6. Second King 6 verse number 3 to 6. Wafalme wa Pili 6 mstari wa 3 mpaka wa 6.
Nao unasema, mmoja wao akasema, uwe radhi basi nakusihi uende pamoja na mtumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao, nao walipofika Yordani wakakata mti. Lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimwa kile. Mstari wa 6, mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamuonyesha mahali, akakata kijiti, akakitupa Pale pale chuma kikaelea.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Bwana linasema ya kwamba walikuwa wanaenda kukata miti, na walipokuwa wakitaka kwenda kukata miti, wakamwambia mtumishi wa Mungu, tunakusihi tusiende peke yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunakusihi tusiende peke yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu angalia umuhimu wa kuenda na mtumishi wa Mungu. Wapendwa, kuna watu wakishabarikiwa na milango ikifunguka wanakata ushirika wao na mtumishi wa Mungu. Kuna wakati kuna watu wakiona mambo yamefunguka na mambo yako sawa, hawaoni kama kutakuwa na umuhimu wake kule mbele. Haleluya! No wonder tunaletewa maombi mengi, lakini shukrani ni chache sana. No wonder tunaletewa mahitaji mengi, lakini wakukuja kusema asante kama vile Yesu alisema ya kwamba mmoja ndiye alifanya nini? Alikumbuka. Lakini hebu angalia huyu mtu alimsihi mtumishi wa Mungu, ninaomba tuende na wewe. Haleluya. Wapendwa, nisikize, katika safari yako ili ukaweza kufanikiwa katika maisha yako, you need the mentor. Unahitaji kutembea na mtumishi wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba ile shoka walipokuwa wakikata ikafanya nini? Ikaanguka. Lakini hebu sikiza hapa, mtumishi wa Mungu alikata tu kijiti. Haleluya! Akaenda akaweka mahali ile shoka ilianguka na ikaweza kusinka. Ninatangaza kwa haya madhabahu, chochote kile mlipoteza, ninatangaza restoration. Ninatangaza chochote kile ulipoteza, I declare restoration in this altar. Praise be to the name of the living God. Inua mkono wako wa kulia, nataka uombe pamoja nami. Tangaza chochote nishawahi poteza, ninatangaza restoration, iwe ni kwa ndoa, iwe ni kwa biashara. I release that restoration. I release that restoration. I release that restoration. That favor, that breakthrough, that honor, chochote kile umepoteza, ninatangaza urejesho, ninatangaza urejesho, urejesho katika ndoa, urejesho katika familia, urejesho katika biashara. I command restoration. I command restoration. I command restoration in Jesus' mighty name we do pray and believe. Pigia Bwana makofi mazuri. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona ya kwamba kwa sababu waliweza kukuwa na mtumishi wa Mungu, kile kilikuwa kimepotea kikaweza kurejeshwa. Ninatangaza hizo biashara zilikuwa zianguke, Bwana akazirejeshe. Ninatangaza hizo ndoa, Bwana akazirejeshe. Ninatangaza hitaji yote iko katika moyo wako, Jehova akutane nayo katika jina la Yesu Kristo. Katika kitabu cha First Samuel 19, First Samuel 19, mstari wa 18. First Samuel 19 verse number 18.
Nayo inasema hivi: hivyo Daudi akakimbia akajiponya, akamwendea Sauli huko Rama, akamwambia hayo yote Sauli aliyomtenda. Kisha yeye na Samueli wakakwenda na kukaa katika Nayothi.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka uangalie mtumishi wa Mungu David. David milango yake ilivyofunguka, alipoambiwa utakuwa na utafika katika State House. Bwana Yesu apewe sifa. Alikeep contact na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana alipofika kule State House, kuna mambo hapo ameambiwa ilianza kutokezea, na kukawa ile State House kulikuwa na shida na kulikuwa na mambo ambayo yalikuwa magumu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati situation ilikuwa namna hiyo, neno la Bwana linasema ya kwamba akaweza kukimbia kwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Akaweza kukimbia kwa mtumishi wa Mungu. Wapendwa, wakati hali ilikuwa mbaya, alipokimbia katika madhabahu, maana Biblia inasema ya kwamba alipoenda kwa Saul, kwa Samuel, alimpeleka kwa madhabahu. Walipoenda kwa madhabahu, hata Saul alipojaribu kumkimbiza, nataka nikwambie hakuweza. Praise be to The name of the living God. Lakini kile kilifanya awe successive ni kwa sababu aliweza kukimbilia kwa mtumishi wa Mungu. Wapendwa, katika maisha yako kuna vita zingine wewe peke yako hautaweza kuzishinda. Kuna vita unahitaji backup ya the higher authority. Praise be to the name of the living God. Kuna vita unahitaji backup ya the higher authority. Neno la Bwana linasema wakati Saul alijaribu kumkimbiza mtumishi wa Mungu, hakuweza kumfikia. Jina la Bwana lipewe sifa. Why? Kwa sababu ya the covering. Praise be to the name of the living God. I declare in this altar, kama kuna vita zote unafuatishwa, wacha Jehova akushindanie. Praise be to the name of the living God. Inua mkono wako wa kulia, tangaza siku ya leo, kama vile umeingia kwa haya madhabahu siku ya leo, anza kutangaza kama kuna vita yote unafuatishwa za kijamii, za kifamilia, natangaza ushindi usiku wa leo, natangaza ushindi siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Wakati alikimbia kwa Saul, kwa Samuel, Samuel akamkimbiza kwa madhabahu, kama vile nimetoka kusema, Paulo akaandikia kanisa akawaambia, "Follow me as I follow Christ." In another word, Samuel alipeleka Daudi kwa kanisa akamwambia, "Sio mimi ninakukinga, ni madhabahu ya Bwana." Nami ninatangaza siku ya leo, kama vile mmeingia kwa haya madhabahu, si Jehova akawatetee, si Jehova akawashindanie, si Jehova akanyamazishe maadui wenu, si Jehova akawatengenezee njia, si Jehova akawainulie kiwango. Hiyo kilio Bwana akutane nayo, hiyo kilio Bwana akutane nayo, hiyo kilio Bwana akutane nayo katika haya madhabahu. Jehova, kutana na mahitaji ya watu wako katika haya madhabahu, kutana na kilio cha hiyo ndoa katika haya madhabahu. Bwana, ninasema kama vile wamekimbilia katika nyumba yako, ukamwambia mtumishi wako Suleimani, "Jenga nyumba yangu, watu wako watakapokimbia wakiwa wamefukuzwa, nitaweza kuwarudisha maadui." Siku ya leo ninatangaza maadui wa ndoa wakarudishwe, maadui wa biashara wakarudishwe, maadui wa kizazi chako wakarudishwe, maadui wa biashara zako wakarudishwe. Wacha Bwana apigane na wale wameamua kupigana nawe. Ninakutangazia ushindi, ninakutangazia kibali. Ninaomba mtetezi wa wenye haki akasimame na wewe siku ya leo, akakutetea usiku wa leo, akukomboe na mauti, akukomboe na mikosi, akukomboe na mitego ya adui, katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na tena kuamini. Pigia Bwana makofi mazuri. Praise be to the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Praise be to the name of the living God. Elisha aliweza kuelewa hii siri na kuambia vizuri. Elisha aliweza kumaintain fellowship yake na mentor wake. Haleluya. Naelewa ya kwamba kipindi wakati ambao ilifika ni lazima Elijah aondoke, Elijah alipokea the same grace. Naomba nisikize, naomba nisikize. Every time you honor your mentor, you operate at the same level with your mentor. Na hata kama unaweza enda sio below, labda uende juu. Hujanipata? Haujanipata? Nasema hakuna mtu ako allowed kukuja level yangu, mko allowed tu kwenda juu ya level yangu. Wakati Elisha alifuata Elijah kwa uaminifu, Biblia inasema alipokea. Alipokea. Wapendwa, hata kama hautashika hii mic, kuna double portion kwa biashara yako, kuna double portion kwa kile unafanya. Yaani neema ambayo nina operate nayo huenda katika maisha yako ianze kufungua milango kwa kiwango tofauti.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Wakati Elisha aliweza kufuata Elijah kwa uaminifu, Biblia inasema ya kwamba the grace that was operating in the life of Elijah ikawa Mstari wa 5 na wa 9 mpaka wa 9, kwa haraka tafadhali. Luka 10 mstari wa 5 mpaka wa 9. Inasema nini neno la Bwana?
Inasema, na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humu. Na akiwemo mwana wa amani, amani yenu itakalia. La hayumo, msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba nyingine. Mstari wa 8, na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu. Waponyeni wagonjwa waliomo, wawekeeni, waambieni ufalme wa Mungu umekaribia.
Amen. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. What a message. Praise be to the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise be to the name of the living God. Biblia kuisikiza vile neno la Bwana inasema ya kwamba maeneo yote mtakapoenda, kitu cha kwanza tukiwa watumishi wa Mungu tumeitwa kubariki. Sikiza vile wanaambiwa munene katika hiyo nyumba na amani katika hii familia. Biblia inasema nini? Wenye mtaambia amani kama hawatawapokea, amani yenu itawarudia. Na ndiposa ni hatari sana, mnisikize, maana hapa kuna watu nitainua mtaenda bado. Ni vibaya sana ujifundishe kulaani watu ukiwa mtumishi wa Mungu. Vibaya sana. Vibaya sana, ni vibaya sana. Tumeenda makanisa unasikia kuna mtumishi anashika mic naanza kunena laana. I never does such kind of a thing. Nikiwa kwa mic na hata nikiwa magotini peke yangu, I never do such kind of a thing. Hatari iko kwa hiyo maandiko tumesoma. Tumesoma nini? Mkitamka amani, hiyo amani kama haitapokelewa itafanya nini? Itawarudia. Na kama nilikuwa nimekunenea laana, nini itanirudia? Wakati ninawafundisha, I know what I'm doing. Wakati unasikia anafundisha neno, I know what I'm doing. Ukijifundisha kuwa mtu wa kulaani laani watu kwa maombi na kwa kupiga magoti unatamkia watu laana, na ukiona kanisa kama hizo, maana zimeinuka siku hizi, nasikiza hata mambo mengine magumu, na unasikiza inanenwa kwa madhabahu na watu wakinena spell kwa watu. The Bible says hatupigani na mwili na nini? Hatupigani na mwili na nini? Tunapigana na nini? Na roho mbaya. Haleluya. Hebu sikia. Hebu endeni katika kila nyumba, kama kutakuwemo na mwana wa amani, mnene amani. Kitu cha kwanza ni ya kwamba amani hiyo itafanya tu kazi mahali imepokelewa. Naomba unisikize. Neema yangu itafanya kazi kwa maisha yangu kwa vile unaipokea. Sina uwezo, sina uwezo hata nikiwa pasta wako, hata nikubariki kiwango gani, as long as hujanifungulia moyo, as long as hujafungua moyo kwangu, hata nikubariki namna gani, hata nikumwagilie mafuta chupa mzima, hakuna kitu itabadilisha. Biblia inasema hiyo baraka hata nikiinena itanirudia tu. Kwa sababu soma hiyo maandiko tena, naomba wapate, huenda hawajapata. Na kama mmefungua media mnaweza weka kwa media. Rudia hiyo maandiko tena. Nyumba mnayoingia mnene amani, na kama kuna mwana wa amani kwa hiyo nyumba ataipokea. Hiyo tu ndio nahitaji.
Anasema, na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza amani iwemo nyumba hii, na akiwemo mwana wa amani,
Na akiwemo mwana wa amani,
amani yenu itamkalia.
Amani yake. Sikiza hapa, nikiwa mtumishi wa Mungu, hata nikunenee baraka gani, kama hujanifungulia moyo, hiyo baraka itarudi tu kwangu.
La hayumo, amani yenu, la hayumo, amani yenu itarudi kwenu.
God bless you. Kwa hiyo kitu cha kwanza nataka nifundishe kanisa, tafadhali ningekusihi, elewa ya kwamba huduma ambayo umejiunganisha nayo, fungua moyo wako kwa mtumishi wa Mungu. Please, ukiwa kwa huduma ambao haufungui moyo wako kwa mtumishi wa Mungu, ningekusihi angalau utafute baba wako wa kiroho mwenye utafungulia moyo. Maana kama hautafungua moyo, hata nikubariki na mikono miwili, hata nikuwekelee miguu na nikuwekelee mikono, hauwezi barikiwa. Sio juu ya kitu ingine, kwa maana neno la Bwana linasema nyumba mtakayoingia, kama Anaitwa Musa na mnamjua. Unajua watu wengi hawajawahi shtua kwa nini Musa hakufika. Lakini leo nataka nikufundishe kwa nini Musa hakufika. Kile kilizuilia Musa kufika nchi ya Kanaani ni wakati wa alisumbuliwa sana na wana wa Israeli, akakuja akawaita you rebellion, akaanza kuwalaani nyinyi watoto. Kuna vile aliwaita rebellion kwa Kiswahili waasi. Mungu aliposikia ameaita waasi, na Mungu aliwapatia wana wa Israeli wakiwa wamefanya nini? Wamebarikiwa. Hakuna amri, ninafaa niwabariki, ninafaa niwanenee baraka, sifai niwalaani. Na kanisa, pokeeni baraka za Bwana, pokeeni kibali cha Bwana, na hii baraka itafanya kazi kwa kadri unayoipokea. Ukinifungia moyo, hata nikunenee baraka kiwango gani, hiyo baraka itanirudia tu. Na hiyo ndiposa ni lazima tujifundishe, na mnisikize ninaowainua kwa madhabahu haya, tujifundishe kubariki, because if you speak a blessing, that blessing will come back to you. If you speak a curse, si Biblia inasema apandasho apandasho. Shida kubwa ni ya kwamba tuna watu hawajui maandiko, na kutojua maandiko ndiposa unaona watu wamekuwa so careless speaking spell, because kile mtu anakosa kuelewa, kile ninapanda hapa, I will be the first beneficiary. Kile nipandasho kwa maisha yenu, kabla hiyo baraka iwafikie, mimi ndio nitaifurahia nikiwa wa kwanza. Jina la Bwana lipewe sifa. Apandasho mtu ndicho atakachofanya nini? Atakachofuna. Tukiendelea katika hiyo maandiko tumetoka kusoma, wameambiwa ya kwamba nyumba mtakayoingia kaeni humo. Haleluya, mtamke amani humo. Haleluya, na muombee wagonjwa wa huo mji. Naomba unisikize. Yesu alikuwa anawaambia ya kwamba wale wamepamitiwa kupona mkiwaombea ni wale tu wamewapokea. Neema, hata kama nimebeba neema ya uponyaji, hata kama kuna neema nimebeba, ikiwa moyo wako haujanifungukia, hata nikuwekelee mkono, inaweza kuwa ni ngumu sana upokee, maana unapokea tu kwa kadri ya vile unapokea mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo naomba unisikize mtumishi mpendwa, siku ya leo una kazi ya kujiunganisha na mtumishi wa Mungu ambaye umeamua awe baba yako wa kiroho. Lazima uplay your part, kama vile mimi na play part yangu nikiwa mtumishi, ninafunga nikiwaombea na kujitesa ili msonge, ili hii baraka ikatue juu yenu, ili hii baraka ikawakalie, nanyi muko na kazi, na kazi ambayo Bwana anatupatia ni kufungua mioyo yenu na ili mkaweze kupokea. Praise be to the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Na sasa tunaona nini? Tunaona Elisha aliweza kupokea maradufu, na kile kilifanya aweze kupokea maradufu sio ile safari alikuwa na challenge, kulikuwa mpaka na watu walikuwa wanamwambia, unajua mtumishi wako anakuja kuchukuliwa. Anawaambia ninajua, hold your, hold your. Kwa hiyo nataka nikwambie, kutembea na neno la Mungu na mtumishi wa Mungu hakutakosa challenge on the way. Lakini hata kama kutakuwa na the challenge on the way, wewe mwenyewe uamuzi wako ndio utafanya milango yako ikafunguke. Praise be to the name of the living God. Na Biblia inasema baadaye Elisha aliweza kupokea maradufu. Kile kilisababisha Elisha akapokea maradufu ni kwa sababu ya kufungua moyo wake kwa mtumishi wa Mungu. Siku ya leo mpendwa, nataka nikakutamkie baraka, nataka nikakutamkie ushindi, nataka nikakutamkie kibali cha Bwana. Lakini jambo moja tu ninaomba katika moyo wako, receive the word of God. Bible says, yeyote atakayechukua nabii kwa kuwa yeye ni nani? Ni nabii. Haleluya! Kwa kuwa yeye Ni nabii. Kwa hiyo kuna sehemu yako ya kufungua moyo ili hii baraka ikaweze kutua katika maisha yako. Simama na miguu yako katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Holy Spirit of the living God. Thank you, Holy Spirit of the living God.